Basi katika kuondoka mimi nikawa nimeondoka mimi nikiwa nimesafiri. Kuna kwanza kuna kakijiji kamoja ambako nilikaenda ambako kule kule Kongo, au kakijiji kana wachawi wenzangu ni vibaya mno, yaani vibaya.
Mm.
Hakika mimi nilivyokuwa nafika mgeni walifurahi, waliniona kwamba huyu mwenzetu amefika, wakaanza kunishangilia, kunifurahia. Nikamwambia lakini mimi napita, nimepata matatizo kule, wananizika kesho. Basi nikawa naondoka nikaenda kuibukia Sumbawanga. Nimekaa Sumbawanga hapo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Lakini kule nilikokuwa Sumbawanga, kule nilikokuwa nimefikia kule, nilikuwa nimefikia, nilikuwa nakaa tu, yani nilikuwa naona tu watu wa Sumbawanga wanafanyaje, wanakuwa wachawi wanavuruga, nasema nawaona. Kumbe na wenyewe wale wachawi walikuwa wananiona.
Sasa pale wewe baada ya kupigwa pale, baada ya kuvamiwa na kupigwa pale, wale watu walikuona wamekufa, yani mwili wako uko pale ukawa umekufa mwili wako, ila wewe mwenyewe kiuhalisia haujafa.
Mm. Mhm. Eh, mm, mm. Mm. Ndiyo. Sijafa. Mm.
Watu walifanya mazishi ndugu nini nini, wakafanya mazishi, taratibu zote zikafuatwa na mwili ule ukazikwa.
Ndiyo. Taratibu zote zilifuatwa, mwili ulikutwa umeshazikwa. Mwili kule ukishakuua, mwili haukai siku ya kwanza ya pili, unazikwa, wanakijiji, wanachimba, wanafukia.
Mm. Mm.
Ila nguo zangu zililetwa nyumbani, zilisafirishwa na madereva wenzangu mpaka nyumbani Songea.
Mm. Mm.
Zile nguo wakachukua, yaani vitu wanavyovifanya vyote, wakachukua nguo, wakalia, wakaziombea, wakazimwagia maji, wakaomba, wakaenda kuchimba shimo, wakazizika zile nguo. Yaani walinizika, yaani pale walipozika nguo walinizika mimi. Basi lakini wanavyovifanya hivyo mimi kule nawaona.
Ah, kila kitu kinachoendelea ukawa unaona.
Kila kitu kinachoendelea mimi nakiona kule, wanachokifanya kule, wanachokifanya kusongea mimi nakiona.
Mm. Mm.
Basi mimi nimekaa kule, kuna sehemu moja nikawa kila nikienda, kila nikitembea muda wa usiku, mimi nilikuwa natoka saa 8. Kwa nilivyofika kule Sumbawanga, nilifikia kwa mwenyekiti wetu wa uchawi. Maana nilivyofika pale, kama mimi ni mchawi, walinigundua tu kama mimi ni mchawi. Na kama mimi nimekufa huku Tanzania nimekufa, kule sijafa, wanagundua tu wachawi wenzangu wanagundua huyu kule wameshazika kwamba amekufa. Ila huku hajafanya nini? Hajafa.
Mm.
Basi katika kunitafuta, wanavyonitafuta ndugu, wanasema wameshazika ndugu zangu, wamemaliza, wanalia, wanafanya nini? Mimi naona tu wanachokifanya. Basi nimefika kule, nikawa nimefikia sehemu moja, nikawa nimemkuta baba mmoja, huyu ni mwenyekiti wa uchawi, wa wachawi.
Mm.
Akaniambia karibu, mbona unaonekana ni mfu? Nikasema mimi sio mfu, lakini kule nyumbani wamenizika tayari.
Mm.
Kati. Naona kama kuna
Sasa hapo hukuwa na ujanja wa kujirudisha tena, maana kama ulivyokuwa umesema pale mwili ulibaki, ila wewe ukajitoa.
ndio.
Baada ya yale majangili kuondoka, kwani usingejirudisha kwenye ule mwili na ukaendelea na maisha?
Nilishindwa kurudisha, nisingeweza kujirudisha pale walikuwa wamesha, yani pale nilivyokuwa nimekufa wamesha ni katakata pale wameniua, mimi nikaa nimeondoka. Na katika kuondoka kwangu nimefika kule, mimi nilikuwa na nguvu ya kujua kwamba hivi nina uwezo wa kurudi na nikawa mzima.
Mm. Mm.
Lakini sasa nimesha huku nimezikwa, kule nimeonekana, ningeonekana huku kabla sijazikwa, huku na wameshalia msiba, huku wangenikatakata mapanga, wangeniua kwamba mbona huyu tumezika huku Kongo, wangesema huyu mbona tumezika, alafu tena anaonekana.
Mm.
Ndio maana kwa nilienda kukaa kama miaka 2 3. Lakini kule nikiwa natembea, nikiwa msukule, nikiwa kwenye makaburi, maisha yangu nilikuwa naishi kwenye makaburi kwa sababu mimi nilishakuwa ni msukule tayari.
Wakati huo sasa unaishi msukule wao huwa wanaishi kwenye makaburi.
Msukule tunaishi kwenye makaburi, msukule kama naishi kwenye nyumba, nikija kwako nikakuta labda wewe, nikikuangalia kwa sababu mimi si msukule, kukujua wewe kama ni mchawi inakuwa sio rahisi, ila wewe unanijua kwamba mimi ni mchawi.
Mm. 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 Mm.
Umeona eh? Kwa sababu nikiwa msukule nakuwa si, yani nakuwa si, yani msukule nakuwa ni hauongei, lakini mimi nilikuwa naongea kwa sababu nilikuwa sijakatwa ulimi. Umeona?
Mara nyingi ninavyosikia kwamba watu mfano yani mtu labda ana yeye mchawi au mtu labda anatafuta mali au nini na nini, ndo anaweza akamtoa mtu msukule.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo wewe ulijipeleka mwenyewe kwenye msukule ama ulitolewa?
Mm. Mimi sikujipeleka mimi mwenyewe kwenye msukule, mimi nilitolewa msukule, nilitolewa, pale tulivamiwa, mimi nilitolewa na bosi wangu.
Mm. Mm. Ulitolewa na nani wakati pale mlivamiwa?
Wakati huo mimi mwenyewe nikiwa tayari ni mchawi na uchawi mwilini mwangu.
Mm.
Umenielewa? Nikiwa na uchawi mwilini mwangu. Kwa hiyo bosi wangu akana nifanyia vituko vya kiuchawi wakati mimi mwenyewe nilikuwa nikimuona kwamba huyu bosi wangu anataka kunitoa.
Mm. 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 Mm.
Wakati huyu bosi wangu anataka kunitoa, anataka kuniua, kuniweka msukule.
Mm.
Kwa sababu mara ya kwanza alikuwa ananipenda sana, alikuwa akiniambia wewe uko vizuri.
Mm.
Nyota yako iko vizuri, wewe tutakaa vizuri mimi na wewe. Na mimi namwambia sawa. Lakini wakati akiniambia akisema, lakini mbona nakuona sio sawa?
Mm.
Mimi na wewe tutawezana kweli? Nikamwambia mimi na wewe tutawezana tu, haina shida. Kumbe wakati huo mimi yeye aishanigundua kama mimi nina kitu mwilini ambacho bado hakijafanya nini?
Mm.
Hakijatoka.
Ah, yeye alitaka kukutumia yeye katika kazi zake.
Katika kazi zake. Alitaka kunitumia katika kazi zake.
Kwa wale majangili kuvamia, ile ilikuwa tu ni sababu.
Ile ilikuwa ni kama sababu tu.
Mm.
Lakini bosi wa vitu vyote hivyo ni bosi wangu akawa amenifanyia hivyo vitu.
Mm.
Kunitoa mimi yaani alikuwa anataka kunitoa msukule aniweke katika kazi zake. Lakini akakuta mimi tayari nina vile vitu mwilini vyangu ambao ndio uchawi huo.
Oh.
Ndio maana akashindwa. Sasa katika kuuliwa yeye akapiga simu huko akasema naomba mzike. Ila nguo zisafirishwe ziletwe Songea.
Ah, okay.
Kweli zile nguo zikasafirishwa, mimi nikiwa naona zikaletwa Songea. Nikakaa siku ya kwanza ya pili wakazika.
Mm.
Katika kuzika mimi nikiwa kule Sumbawanga nawaona.
Mm.
Nawaona. Sasa nimekaa Sumbawanga, baada ya muda ninakuwa nimekaa na yani nazunguka, yani sasa kichaa nakuwa ni msukule, lakini tayari nina ule uchawi, na ule uchawi wa tumboni mwangu sio uchawi ule ambao ulikuwa na nguvu kubwa sana kama vile mwanzoni. Ulikuwa umeshapoa, ulikuwa ni mchawi mdogo tu, labda naweza nikabadilisha labda kitu hapa, labda hapo nikakubadilisha, nikafanya nini.
Mm.
Lakini ilikuwa sio ule uchawi mkubwa wa kuua, ulikuwa sio.
Kuua.
Kwa hiyo sasa ile mimi nilivyokuwa nimekaa kule, nikiwa niko kule ndani nasikia nikiwa nimelala, kuna wakati nakuwa yani kulala kwetu kwa tunalala chini.
Mm.
Yani naweza nikaja hata kibarazani pale nikalala. Naweza nikaja hapa nikalala, naweza nikaenda makaburini mimi nikachimba kaburi lile nikaingia mule nikafukua nikafukua nikafukua, nikala ule udongo nikafukua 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 nikaingia pale nikalala.
Mm.
Kwa sababu nimeshachukuliwa msukule. Kwa hiyo popote pale mimi nilikuwa na uwezo wa kulala.
Wakati mkiwa huko sasa, ulikuwa kuna wenzako wengine?
Kule wewe walikuwa kwa wenzangu, niliwakuta wenzangu, msukule wenzangu.
Na mlikuwa mnakula nini?
Tulikuwa tunakula tu unga, saa zingine unakula majani.
Mm.
Sasa yani msukule, yani chakula cha msukule ni pumba tu.
Mm.
Chakula chake ni pumba na maji basi.
Mm.
Maji mnapewa, mnarushiwa, mnamwagiwa chini, mnakula pale. Ila sasa ukitukuta, yani unaweza ukalia sana, ukasikitika sana kwa sababu kuna mwingine unaweza kukuta jicho hili hana, katolewa jicho kabaki na jicho moja.
Mm. Mm. Mm.
Ila mimi nilibahatika kuwa na vitu vyote na ulimi sikukatwa. Lakini wakati naingia hapo niliambiwa wewe umekuja hapa, tumekuleta hapa, inabidi tukukate ulimi. Lakini katika kukata ulimi mimi wakawa wanayumba yumba kunikata ule ulimi, ndio maana mimi nilikuwa naongea. Wenzangu walikuwa wanaongea tu kwa vitendo. Au wengine wanafanya yani vitu vinavyoongelewa ni vitu ambavyo huwezi ukasikia.
Mm.
Sasa mimi nilipofika pale bapo hapo nikapewa mwenyekiti wa msukule. Kwa hiyo pia kuna uongozi.
Ah, kumbe kuna uongozi pia.
Ndio maana mimi sikukatwa ulimi. Nilikuwa naongea hata kwa vitendo naongea. Hata wale wakubwa wakubwa, maana mule kuna vyeo. Kuna wale waliochukuliwa msukule ambao wanasikia. Kuna wale waliochukua msukule ambao hawasikii. Kwa wale ambao hawasikii wale ndio wanapigwa sana. Wale utakuta wanapigwa sana hata kulimishwa.
Mm.
Wanaweza wakalimishwa masaa hata 5, mnalima mashamba hata heka 10 mnamaliza masaa 5.
Mm. Mm.
Wanalimishwa sana. Basi baada ya hapo nilivyokuwa kule nikawa nimekaa, nikiwa nimekaa
Mm. Mm.
nikawa lakini yani kishachukuliwa msukule, yani hata akili ya kusema utaota njozi inakuwa haipo, kuota njozi akili inakuwa haipo. Lakini wakati huo nilivyokuwa nimeachiliwa, maana kule kuna wakati ilifikia tulikuwa tukipelekwa shambani kulima.
Mm.
Tunalima, tukishalima tumemaliza, tunafukuzwa, tunaswagwa, tunaingizwa ndani.
Mm.
Tukishaingizwa ndani, mimi nashangaa kuna ufahamu mmoja ulinijia, yani sijaelewa ni kitu gani, nikatoroka.
Mm. Mm.
Katika kutoroka nikawa natembea njiani, natembea, natembea, sielewi, sielewi. Katika ambapo mimi hapo natembea sielewi, nikafika njiani. Nikakutana na Mbaba mmoja. Yule mbaba akanipakia kwenye gari. Akasema mbona tafikiri wewe ni mtoto wa fulani?
Mm.
Mimi nikasema hapana, mimi sio mtoto wa fulani. Akasema mbona kama ni mtoto wa fulani? Nikasema mimi hapana. Akasema una uwezo wa kufika kwenu? Nikasema sina uwezo wa kufika kwetu.
Mm.
Sumbawanga hiyo.
Mm.
Basi wakati niko Sumbawanga.
Wakati huo uko Sumbawanga. Na ulikuwa unazurura tu mitaani kawaida.
Nazurura mitaani tu kawaida, nazurura.
Na watu wa kawaida hivyo wanakuona kwa macho ya kawaida.
Na watu wa kawaida tu wananiona tu kwa macho ya kawaida, wananiona ila hawanijui uko Sumbawanga. Sisi sina ndugu kule.
Na mtu anaweza akakugusa kabisa hivi akajua huyu ni fulani, ni mwili wako anaugusa hivi.
Anaugusa si mwili unaonekana umepoa, msukule mwili wako unakuwa umepoa kabisa, hauna nguvu kabisa.
Mm.
Hata damu unaiona hii, damu yangu mimi inakuwa haitembei.
Mm.
Damu inakuwa haitembei, inakuwa imesimama, yaani mikono inakuwa tu meupe kabisa.
Mm.
Kwa sababu nakuwa nimeshachukuliwa kila kitu.
Sasa hivyo mtu si unakuwa ni wa maajabu kidogo. Unachanganyika vipi na watu kwenye jamii?
Yani nakuwa ni mtu kwanza msukule utamjua tu, kwanza anatisha, kwanza makucha yako hivi, vidole viko hivi, nywele, kwanza hata ukimwangalia uso, yani kwanza mwili wake tu ukiuona, unajua tu huyu ni msukule.
Mm.
Kwa sababu ni watu ambao yani